Ninaamini kwa msaada wa Bwana leo atanisaidia kunena hili neno na litakuwa la msaada kwa maisha yako. Praise be to the name of the living God. Kwa maana kuna kutoa na kuna kutoa out of understanding. There is giving and there is giving out of understanding. Praise be to the name of the living God. Nataka tuanzie katika kitabu cha Mika 1 mstari wa 10. Mika 1 mstari wa 10. Ningeomba wale wanatufungulia maandiko watupeleke haraka kidogo, ama mtumishi kama uko nayo kwa simu juu ya kuokoa muda.
Mika chapter 1 verses number 10.
No. Bwana haifanani ama ni mimi nimekosea. Inasema ya kwamba I wish somebody could shut the door of the altar so that they may not give. Sijui kama ni mimi nimekosea ama ni Malaki 1 mstari wa 10. Hebu angalia Malaki 1 mstari wa 10 kwa haraka. Mtumishi, niangalie kwa simu yako juu ya time. Malaki 1 mstari wa 10. I confirm. Yeah, ndio hiyo. Ndio hiyo, man of God.
Inasema, who is there even among you who would shut the doors so that you would not kindle fire on my altar in vain? I have no pleasure in you, says the Lord of hosts, nor will I accept an offering from your hands.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sababu kwa nini nimeanza na hiyo maandiko. Nitakapofundisha utaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Underline the word. Bwana anasema ya kwamba I wish kuwe na mtu angefunga malango ya madhabahu ili wasinitolee sadaka. Kwa nini Mungu hasemi mlango usifungwe wasiombe? Anasema mlango ufungwe wasinitolee sadaka. Huu ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamemkasirisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu walikuwa wamemkasirisha Bwana, Mungu alikuwa anasema ningependa mtu afunge mlango wa madhabahu ili wasinitolee sadaka. Wapendwa, kuna kitu nataka uelewe siku ya leo. Kuna kitu kinakuwa ndani ya sadaka wakati tunaomba our sacrifice before the Lord. Sadaka huwaga inafungua mbingu yako. Unajua Wakristo wengi hawajajua sadaka iko na nguvu. Wakristo wengi wanaamini ya kwamba ni maombi tu iko na nguvu. Lakini elewa ya kwamba Bwana anasema ya kwamba na hivi kungepatikana mtu afunge malango ya madhabahu ili wasinitolee sadaka. Praise be to the name of the living. Siku ya leo nataka uweze kuelewa giving is not giving only. Wakati unatoa out of understanding, giving inakufungulia mbingu zako. Giving inafanya mbingu ifunguke. Bwana Yesu apewe sifa. Na kosa wakati ule kulikuwa na sadaka ya kuteketezwa. Haleluya! Na ile sadaka ya kuteketezwa ndio ilikuwa inathibitisha kama Bwana amekubali maombi ama amekataa maombi. Bila hiyo sadaka hakungejulikana kama Mungu amekubali maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, nataka niwafundishe dhamana ya kutoa ni nini, ama value ya kutoa ni nini. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. In the book of Genesis 28 verse number 20. Genesis 28 verse 20.
Genesis 28 verses 20. Then Jacob made a vow saying, if God will be with me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put on, so that, this 21, so that I come back to my father's house in peace. Then the Lord shall be my God. And this stone which I have set as a pillar shall be God's house, and of all that you give me, I'll surely give a tenth to you.
God bless you. Huyu ni Jacob wakati alikuwa safarini akienda kwa anko yake. Biblia inasema hakuwa na chochote cha kutoa by then. Kile alikuwa nacho ni kijiti peke yake. Lakini wakati alilala mahala pale, akaona mbingu imefunguka, akamwambia Bwana, nimeweka maagano na wewe hapa, ukienda nami na urudi nami. Kile nimeshika saa hii ni kijiti peke yake, lakini kama utafanikisha safari yangu ya kwenda na ya kurudi, mahala hapa nitakuja kukujengea nyumba. Follow me closely. Wakati tunasemanga Jacob alienda kwa nikoo yake, mbuzi zinageuka rangi on his favor. Hatujui ni maagano gani alikuwa anatembelea. Jacob alielewa kutoa sio kutoa tu. Jacob alikuwa na maagano, naye Mungu alipoenda kwa ankoo wake Laban, Mungu akikumbuka maagano, mbuzi zikianza kusaliwa zinasaliwa on his favor. Lakini elewa ya kwamba ili zisaliwe on his favor, watu wengi hawajui ni maagano gani Jacob alikuwa ameweka na Mungu. Unaweza kuwa hauna cha kumtolea Mungu saa hii, lakini unaweza sema hii, Mungu ukinibariki, ukinifanikisha, nitaondoa aibu kwa nyumba yako. Ukinifanikisha Bwana, hivi kama hivi mimi nitanunulia kanisa. Ukinifanikisha Bwana, spika kama hili mimi nitaondoa aibu kwa nyumba yako. But the problem ambao tuko nayo kanisani, tuko na watu wanaweka maagano na hawatimizi. Mungu nifungulie mlango, unipe kazi, na ukinipa kazi, mshahara wa kwanza ni wa kwako. Naye Mungu ni mwaminifu sana, akisikia vile umeagana na yeye, anafanya kazi upate na unapata pesa mzuri. But the problem comes wakati unalipwa ile mshahara kwanza, kile kwanza alikuwa amekuitisha. Ni wewe uliweka maagano na Mungu ukiwa mahali pako pa siri. Na akakuweka maagano na Mungu na ukamwambia Bwana, nifanikishe na unibariki, nami nitakuja kukujengea ama nitakuja kukufanyia kitu fulani katika nyumba yako, ama nitaleta huo mshahara wote kwa madhabahu. Ukifika kulipwa mshahara, namwambia God, you can understand, sijalipa rent. God, you can understand. Unaona vile madeni imekuwa mingi. Wapendwa, kile kinafanya tusibarikiwe, hatuweki maagano yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kijana kile kilifanya maisha yake iende vile ilienda. So tunakaa tukiomba ya kwamba God of Jacob. The question is, are you doing like Jacob? Unajua, we are good. We are good kutangaza maombi ambayo inalingana ile inatufavor. God of Jacob, remember me. Are you doing like a Jacob? Maisha yako inaonyesha Jacob. Wakati unasema God of Jacob, remember me, elewa Jacob was a promise keeper. Alitembea na Mungu na maagano. Na kanisa, kile kinafanya tusibarikiwe, tumekosa kuelewa kutoa sio kutoa tu. Naomba msikize kidogo. Kuna mahali nataka kurekebisha kabla niendelee na ibada. Injili ya kutoa imeharibiwa na watu matapeli, kwa maana kuna watu matapeli Na wamefanya watu wengine washukie kutoa. Injili ya kutoa imeharibiwa na watu wa mitandao na imefanya wengi washukie kutoa. Lakini leo nataka nikutengeneze hapa. Bila kutoa you are going nowhere. Pastors, msiogope kufundisha kanisa kutoa, maana pasipo kutoa mtaishi na maskini kanisani. Luka 6 mstari wa 38 unasema nini? Give it shall be given back to you. If you are not a giver, you never enjoy an open heaven. Leo nataka nikutengeneze mawazo. Kwa nini shetani anapigana na kutoa sana? Maana anajua ni katika kutoa milango yako itafunguka. Kwa nini shetani anapigana na kutoa sana? Maana anajua ni katika kutoa milango yako itafunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa sababu uliona mtu mwenye anahubiri injili ya kutoa vibaya, ama anatekia watu advantage, unashukua kama wachungaji wote wako. Lakini tell you, utajizuilia baraka yako ya kwenda to the next level. Hakuna vile utaenda the next level bila kurudi kwa mfuko. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vile milango yako ya kwenda next level itaweza kukufungukia kama haurudi kwa mfuko. Unaona vile Jacob anamwambia Bwana, mahala hapa Bwana, ukifanikisha safari yangu nami naweka maagano na wewe, naja kukutengenezea nyumba. So unaona Jacob anaenda kufanya kazi kwa aniko yake, anabadilishiwa mshahara mara 10. Anabadilishiwa mshahara mara 10. Kwa nini anabadilishiwa mshahara? Maana huyu kijana haeleweki. Ayayayayayaya. Reke mambie kuga nĩ ũrĩ kĩara. No ti kĩara, nĩ guoko kwa Ngai. Haujanipata, nimeongea Kilatini. Naanza kusema uko na kidole cha biashara. Na wewe unawaambia sio kidole cha biashara, ni mkono wa Bwana. Huyu kijana alisumbua anko wake sana. Kuwa msumbufu mahali unafanya kazi, kuwa msumbufu mahali kwa wale unakaa na wao. Wacha wasikuelewe, wacha wasikuelewe, wacha wale wanatumia komite, wacha waseme ya kwamba unatumia kamote kakubwa kuwaliko, kwa maana utawaambia it is Jesus. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, huyu kijana akajua kujiunganisha na madhabahu. Wapendwa, ni nini kinakutetea kwa madhabahu? Ni nini umewekelea kwa madhabahu ambacho kinakutetea? Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tutakapojua siri ya kutoa, tutakapojua siri ya kutoa, hautawahi kubali mtu yeyote aweze kukuondoa kwa laini yako ya kutoa, kwa sababu naomba mnisikize vizuri sana, na hii nataka niongeze mpaka intercessor. Why many intercessors are poor? Not because of many other things. Some of intercessors are not giver. Na nataka nirudie hapo, waombezi wengine sio watoaji, kwa sababu wanaamini ninaenda kufunga 40 days. Nionyeshe kwa maandiko mahali Biblia imesema funga 40 days milango yako ifunguke. Nionyeshe kwa maandiko mahali Biblia imesema ufunge 21 days milango yako ifunguke. Lakini mimi nitakuonyesha ile maandiko inasema nini, ya kwamba upeane na utapata nini? Give. Sijui kama ndio hii tumetoa. Give it shall be given back to you. Play, yeah. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Toa na utaweza kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utatoa utapatiwa the same measure ikiwa imetingizwa na inafurika. Kanisa, naomba mnisikize ya kwamba kama hatutajua maana ya kutoa, kuna kiwango hatutafika. Jina la Bwana lipewe sifa. Holy Spirit of God, help me to deliver this message. Rama shakarabu handarabu shikiribuya.
Twende katika neno letu ambalo ni ya wiki ambao tunatumia. Thank you Holy Spirit of God. Anzia tu hapo mstari wa kwanza. Thank you Holy Spirit of God.
2 Corinthians chapter 8 from verses 1. Moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia.
Fikisha hapo kwanza. Sikiza hapa. Kutoa kuna kitu kinaitwa neema. The grace of giving. Kunayo neema ya kutoa. Na ninaombea hii kanisa na kila mshirika mwenye ako hapa siku ya leo, pokea neema ya kutoa.
Amen.
Naomba upokee neema ya kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utakapopokea neema ya kutoa, hiyo ni neema ya kukuasha into the next level. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu Biblia inasema ya kwamba walikuwa na neema, walikuwa na neema ya kuwasaidia kutoa. Mtumishi wa Mungu tafadhali, protocol. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neema, neema. Kama vile kuna neema ya kuomba, kama vile kuna neema hapa mnarukarukaga hivi miguu yote tatu, sijui tatu mbili. The same grace unarukarukaga nayo hivi. Wakati wa kutoa tuione kanisani.
Hallelujah.
Wakati wa kutoa, wakati vile mnachekaga ibada zingine. Nataka wakati wa kutoa tuwe tuna celebrate, maana ni wakati wa kufunguliwa milango.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kama ni injili nyingine ningekuwa nikihubiri hapa, kuna watu walikuwa wanainuka na viti.
Sema, sema.
Lakini leo nataka neema ya kutoa. Nione vile unasimamana na kiti wakati unaambiwa pokea. Na mimi wakati nakufundisha kutoa, nataka nione ukisimama na kiti ukisema I receive. Apendo, can I tell you the truth? Ukijua hii siri, ukitoka huu mlango, hii ibada miaka yote utaikumbuka. Twende mstari wa pili.
That in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their.
Underline the word the abundance of their joy. Kisha pande hii uniwekee 2 Corinthians 9 verse 7. Ama uruke tu hapo unisomee.
2 Corinthians 9:7 inasema, so let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Sikiza. Rudi katika mstari wa pili uunganishe na hiyo mstari. Biblia inasema walifanya nini?
Inasema that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their liberality.
Listen to me. Walitoa na furaha.
What a wonderful joy.
Hiyo ingine inasema nini? For God love a cheerful giver. Mungu hapendezwi na watu wa kusukumwa. Toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho, Mungu anakuona. Ati uipiwe ili utoe. Hiyo kiwango tumetoka.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, hiyo kiwango tumetoka. Tunajua kwa nini tunatoa. Tunajua kwa nini tunasapoti kazi ya Bwana. Biblia inasema hali zao hazikuzuilia watoe. Hawakukubali hali zao zizuilie. Biblia inasema ya kwamba wakiwa katika ile hali walitoa kwa upendo. Na kwanza nataka nikwambie, kutoa ni moyo, sio mali. Watu kama geni, kutoa ni moyo, sio mali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu na ako na mingi, lakini hana moyo wa kutoa. Na ukitaka kujua kile ninakwambia, Enda kwa nyumba ya mtu maskini sana na unakuta anakuletea chai na kitunguu. Ha? Enda kwa mwingine unafikiria ni tajiri, anakuletea kile kakombe kanaitwa wajikate. Kwa lugha ya Kilatini sijui nani atanisaidia kuitafsiri.
Umefanya nini?
Umenifanya nini? Kakombe. Ukikunywa ka kwanza kapili kameisha. Na umezoea kukunywa vizuri. Maana kutoa sio mali, kutoa ni moyo. Kwa nini huyu mtu masikini anakuwekea kikombe kubwa? Anaogopa kutajirika, umaskini. Sasa yule anakaa mkubwa ukimwangalia na macho, lakini sio mtoaji. Hata anakupatia hiyo wachika hati ya tumbo ni aliona kwa kutumwa, anaona kama utafanya akuwe maskini. Na kwa sababu hana moyo wa kutoa. Kwa vile naomba mnisikize, kama kuna mtu anataka kwenda the next level, you must apply the principle. Naomba usikize vile Biblia inasema kutoka mwanzo mpaka mwisho, kipindi cha kutoa na kuharvest hakitawahi koma. Kutoka wakati misingi ya dunia iliwekwa, kipindi cha kutoa na kipindi cha kipindi cha kupanda na kipindi cha kuvuna hakitawahi koma. Unataka mavuno lakini hautaki kupanda. Unataka uone milango yako ikifunguka lakini hakuna kitu umewekeza katika ufalme wa mbinguni. Enda mpaka kwa ATM ya kawaida, kiambie unataka pesa. Enda hata kwa simu yako saa hii ujaribu kutuma 10,000 na hauna, nakwambia I'm sorry, lugha yako siielewi.
Insufficient funds.
Insufficient. Wapendwa, ni wangapi tunaenda kwa akaunti ya mbinguni? Samahani mteja,
Hujawekeza.
God bless. Naomba unisikize, ni nini umewekeza katika ghala ya mbinguni? Ni nini umefanya kikagusa moyo wa Mungu? Mnakumbuka yule ni Tabitha wakati alikufa, wamama waliungana wakasema, waliandamana mpaka kwa mtumishi wa Mungu, kaiwa matulio huyo ndangekuwa. Maana matendo yake ilimtetea. Wapendwa, sio maombi tu, hata matendo yako itakutetea. Ni vile sina time, ningekuonyesha mpaka Samuel ili azaliwe. Unajua watu tu wanasemaga Hana akaomba, lakini ningekuonyesha ya kwamba bwana yake alienda kutoa sacrifice. It is written, it is recorded. Sina time, ningekupeleka that direction. Lakini alienda kutoa sacrifice. Watu wengi tu wanasemaga sana, nani aliomba mpaka akalia? We, kuna mwingine naye alikuwa kwa mlima akatoa sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vile muda hauniruhusu, ningekupeleka hata wakati wa Jehoshaphat walikuwa wanaenda vita na wakaenda kutoa ibada kwa mtumishi wa Mungu, na wakaambiwa hiyo vita mnaenda mtashinda, lakini wafalme wazima walienda mikono mitupu kwa watumishi wa Mungu. Lakini Biblia inasema mwenye walikuwa wanaenda kupigana na yeye, na yule alikuwa wa devil worship. Maana Biblia inasema ya kwamba alishika mtoto wake ambaye alikuwa akalie kiti chake akafanya nini? Akaua. Alipoua, ghadhabu za Mungu zikafanya nini? Zikawaka. Wakati ghadhabu za Mungu ziliwaka, si ya kwamba Bwana alifurahia kile ametenda. Bwana aliona mtu mwenye anamaanisha katika madhabahu yao, lakini akaona watu wake wenye sio pesa hawana, sio kila hata kakondoo kutoa hawana, lakini they are taking God for granted. Pendwa, hizi kanisa zetu zinaweza enda kwa haraka sana kama tunaweza kuwa serious. Wapendwa, time is over. Tuite twende tutafutake wanasiasa wakuja wajenge madhabahu. Hiyo muda umepita. Mimi naambia kanisa langu hivyo. I always teach my church. Sitaenda kutafuta wanasiasa wakuja wanunue viwanja za kanisa.
Bila kuita wanasiasa. Na tulinunua 2.3 bila kuita mwanasiasa hata mmoja akuje ongea matope yake hapa kwa madhabahu tukimpigia makofi. Wakati huo umepita. Nisikizeni kanisa, mwenye anaongeana na simu sana na mwenye ako na share za Safaricom ni nani anatumia kwa dividend? Mulitikagiria magoka. Unajua wanajua kutoa kunafunguaga milango. Hamna habari. Wacha hivyo mnasema Ruto hataingia. Wacha aanze kumwaga pesa kwa madhabahu. Na upande mwingine hamtoi, mnasema tu wata nawasalimia na sio Maria. Me, I know what I'm saying. By the way, mimi sio wa Ruto, msinipige na mawe. Na mimi sio wa Gachagua, mimi ni wa Yesu. But kile nataka nikufundishe ni reality. Where there is sacrifice. I know what I'm talking about. Hawa wanasiasa wanajua hata kama wanafanya dhambi, wanajua wakileta pesa zao kwa madhabahu, wanajua wakikuja wajenge hii kanisa. Nyinyi bakini hapa kusemaga haleluya, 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 lakini dividend zote zinaenda mahali zifanya nini? Kaiwa matune ndaga dividend ciakwa guthira. Nĩndarega. Kama kuna mtu atasacrifice juu ya madhabahu ni mimi.
Amen.
Wapendwa, naomba unisikize. Na ubiri neno la ukweli ambao litakusaidia. You know the truth and the truth will make you free. Ukijua maana ya kutoa ni nini? Ukijua maana ya kutoa ni nini? Hebu tuendelee, mtumishi wa Mungu. Tulikuwa mstari wa ngapi? Watatu.
Mstari wa tatu nasema, "For I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing."
Naomba unisikize. I want to talk about willingness. Twende katika kitabu cha Second Samuel, utarudi tu hapo baadaye. Second Samuel 24:24.
Second Samuel 24:24. Then the king said to Araunah, "No, but I'll surely buy it from you for a price. Nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing."
Rudi tu mahali umetoka kusoma, usome mstari wa 4.
Second Corinthians chapter 8 verses number 4 nasema ya kwamba imploring us with much urgency that you would receive the gift and the fellowship of the ministering to the saints.
God bless you. Naomba usikize hapa. Hawa watu walitoa kwa kupenda, walitoa kwa kupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na walikuwa willing. Mahali tumesoma katika kitabu cha Samuel, tunaona mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa David, mwenye pia alijua kutoa ni nini. Biblia inasema alienda akitaka kujengea Mungu, akapewa miti yote ya madhabahu. Haleluya. Najua kama ni wengi wetu tungesema Jehova amekuja na hajatumana. Ngai okete na ndanatumana.
Tutumie mtu mmoja tu.
Tutumie mtu mmoja tu.
Ili ajenge.
Mimi naomba Mungu alifanye huyo mtu mmoja. Sinifanye hapa kanisani watu watakwambia Bwana nifanye. Our God is able. Our God is able to do so.
Amen.
Naomba unisikize. Daudi aliona it is opportunity. Giving sio pesa zako tunataka, ni opportunity yako ubarikiwe. Daudi alielewa, nikikubali akuje ajenge hii nyumba, nitakuwa nimepoteza nafasi yangu ya kuwekeza katika Niseme kwa Kiswahili, kama hakugharimu usiite dhabihu. Daudi anasema it is a shame. Kwa nini for sure? Please. Nikiangalia hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta ya kwamba kuna kitu tutapea Mungu, lakini mtu unamheshimu huwezi mpea. Halo? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Si Mungu atusaidie.
Amen.
If it is not costing you. Ninapoongea kuhusu cost, tafadhali hapa nataka unielewe. Kuna mtu hapa akitoa 500, mbingu inakupigia makofi, maana kwako ni sacrifice. But hapa kuna mtu akitoa 500, mbingu inasema unamkejeli Mungu kulingana na kiwango. So giving, usijipime na mwenzako, jipime na uwezo ambao Mungu amekusaidia. Si mnakumbuka yule mama alitoa hela? Kulingana na Yesu ndiye alitoa mingi, maana hiyo hela ndio ilikuwa katikati yake na umaskini. Huenda hapo hiyo mama alienda kulala njaa ili asimame na kazi ya nani? Kwa hiyo ile hela ikawa ya msaada sana, na ile hela ikawa ya kwamba iko na value sana kutokana na ni nani ametoa. So giving, Mungu haangalii na kiwango. Giving, Mungu anaangalia na imetoka wapi. So Daudi anasema mimi nipeleke ibada ambayo hainigharimu mbele ya Mungu. Mungu angetusaidia tushike kile ninasema. Ibada yako kama inakugharimu itamguza Mungu. Kama haikugharimu hata Mungu haimguzi. Tunazunguka hii maduka yote ukitafuta shishi, maana tulilelewa na mentality Ngai aheagwo shishi. Guza mtu mwambie badilika. Maana tulilelewa na mentality Mungu anapeagwa nini? Tumishi wakati mwingine unaona wakitoka ule mlango bio bio. Sio haja, unajua huku kwako mnazunguka aje huku. Sio haja. Matia kwa shiti yangu. Na ndio Bwana amenituma hapa niwafundishe kutoa kitu kinakugharimu, maana kupitia kutoa kule Mungu naye atakufungulia milango. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huo mstari wa 4 unasema ya kwamba kwanza walijitoa kwa Mungu na wakajitoa kwetu. Naomba niguzie hiyo kidogo. Na hiyo nitaiguzia katika kitabu cha First King 17 verse 15 and 16 kwa haraka. Na pia niangaliliwe masaa. Mimi na tunaweza enda mpaka asubuhi tulale kesho. Haleluya. Niko na time, niko na time. Second King verse 17. Second King 17, 15 and 16 kwa haraka tafadhali. Kwa maana nataka kushikanisha na huo mstari wa 4. Maana Biblia inasema ya kwamba walijitoa kwa Mungu na wakajitoa kwetu.
Second Kings 17 verses
15 and 16.
So they left all the commandments of the Lord.
No, first, sorry. First King, sorry.
Okay.
Ni upako umekuwa mwingi.
First Kings 17 from verse 16.
15 and 16 only.
15 nasema, so she went away and did according to the word of Elijah. And she and he and her household ate for many days. The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which is spoken by Elijah.
God bless you. Sina muda, nilianzia juu kidogo, lakini wacha hiyo ingine nikuelezee. Narudi katika mstari wa 4 mahali tumetoka kusoma. Biblia inasema ya kwamba walipokea neno la Mungu na wakapokea. Hapo mnisikize.
Tuko na watu kanisani, mtumishi, kazi ya Mungu ameipokea, wanaweza nunua speaker. Wakisikia ni kitu kinafanywa, hata anaweza sema nitatoa 50,000, kazi ya Mungu ameipokea. But when it come, ni hitaji inaitwa ya mtumishi. Kuna watu wamepokea kazi ya Mungu lakini hawajapokea watumishi wa Mungu. Nataka tu nikunenee mstari mmoja wewe tu kama uko hapa. Kazi ya Mungu huwezi itenganisha na mtumishi wa Mungu. Unasikia vile mstari wa ile unasema, mahali tulikuwa tumetoka kusoma, walipokea kazi ya Mungu na wakatupokea. Tunaona huyu mama mjane aliweza kupokea huduma ya mtumishi wa Mungu. Lakini huyu mama mjane anaambiwa na mtumishi wa Mungu, nenda ukanipikie. Mama anasema ya kwamba kile niko nacho ninapika tu leo kifanye nini? Lakini naomba unisikize. Huyu mama hajawahi ona Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hajawahi ona Elisha. Lakini amemuona leo. Lakini amempokea. I think katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba mwenye atampokea nabii kwa sababu ni nabii, mwenye atapokea mtumishi kwa sababu ni mtumishi. Mungu atusaidie. Na hii ninaongea kwa kanisa nzima nikiwa nimesimama hapa. Mimi sio baba wa mtu ama mama wa mtu, bwana ya mtu. Nikiwa hapa mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikivuka hapa tu, Mama Joyce, wewe unajua tu. Mrs., si unajua hiyo? Yes. Mpaka my wife anaelewa nikivuka hapa I'm a man of God. Whoever receive a prophet because he is a prophet. Kaigua matino kwa mume yado kiugo kinene. Kama unaweza jua pia nimesema neno kubwa. Maana unaweza zoea mafuta. Unajua kwako kunaweza kuwa kuna shiriki mpaka sister yako. Na anaona ni brother tu anaongea. Kuna kiwango huwezi kufikisha ukiwa brother. Kumbuka Yesu wakati alikutana na yule mama Msamaria. Until wakati alimuita prophet, ndio macho yake ilifunguka. Wakati utajua ni nabii wa Mungu ako kwa madhabahu, ndio utapokea revelation ya kwenda the next level. Maana wakati mwingine tu alikuwa wanabonga tu, alikuwa anaona mwanaume wa kawaida tu, alikuwa anaona mteja mwingine tu, lakini washa mahali alipata ufunuo, wanaongea na nani? Hamjui ni nani huyu Mungu amekuinulia kwa haya madhabahu. Wakati utamchukua kama nabii wa Mungu, haujui kile kiwango unaweza enda. Kuna watu kanisani mmekosa kuinuliwa, maana mlizoea mafuta sana. Na ndiposa mimi naogopaga mpaka kukaribia bishop wangu sana. Don't. Maana sitaki mjue sana. Ukijua mtu sana huwezi pokea kutoka kwake. Kwa hiyo nikikufundisha hata mimi niko chini ya mamlaka. Sitaki, kuna mahali, kuna laini sitaki nimpite. Kuna laini sitaki nimzoee. Kuna laini sitaki nimjue. Pasi niache. Shame on you. Ita pasta wako na heshima. Don't reduce your pastor. Tumeleta wachungaji chini sana kwa level yetu na ndiposa hatubarikiwi. Baba ya kwamba kama ningeungenionea hiyo, sijui kama ni Mathayo 10:38. Maana hiyo ingekuwa mstari wa muhimu sana kusoma. Ya kwamba whoever receive a prophet because he is a prophet. Huyu mama hakupokea na Elisha kama mtu wa kawaida, alipokea kama nabii wa Mungu. Lakini hebu nisikizeni kabla hata mtafutie hiyo maandiko. Nisikizeni tafadhali kitu kingine. Maana kuna udanganyifu mwingine unahubiriwa, nataka ni correct. Unakuta ya kwamba wakati Elisha, huyu mtumishi wa Mungu Elijah, anakutana na huyu mama, ukiangalia Elijah Na ukiangalia mama wanakaa wako kiwango, si hana chakula na huyu hana chakula. Najua kuna watu hawatuheshimu maana wanaona kama tuko level moja. But let me tell you from today, we carry unseen wealth.
Amen.
Men of God carry unseen wealth. Sidanganye lazima nikuombee upate Prado kama niko na Prado. Sababu kuna udanganyifu wa hiyo hiyo unaendelea siku hizi. Ya kwamba lazima uende mahali mtu wako kiwango fulani ili uende kiwango fulani. Maneno yangu itakupeleka the next level.
Neema, wanasema ati huyu hana hii neema.
Nataka unisikize ya kwamba hata kama kuna kiwango sijafika, neema ambayo nimebeba. Sikiza hapa, huyu mama alisema nimempokea nabii wa Mungu, na alipopokea nabii wa Mungu, oh haleluya, Biblia inasema kutoka hapo kukawa na chakula kwake, hawakupungukiwa, mkate haukuisha, sawa na maneno ya nani? Because we carry unseen wealth. Tunabeba utajiri usioonekana. Heshimu pasta wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja na nilikasirika sana. Huyo mchungaji hapo hapa Thika. Sasa mshirika wake anaona watumishi kwa TV. I'm not against hiyo kanisa alipeleka. I'm against kile alifanya. Anachukua hii kagari kake kale alikuwa nayo, maana amebarikiwa na gari kubwa, akaenda kuipanda kwa kina, na pasta wake anainaga mguu. Hata alipoipeleka aliambiwa hiyo itabebaga watoto kwenda nini? Kwenda kuwapeleka nini? Kuwapeleka shule. Lakini kama angepatia pasta wake, na mtu atanakuja hapa kuomba ushuhuda kanisani apewe mic, fuli alienda kupanda kitu. Wapendwa, mnawasha baraka zenyu hapa, mnajiunganisha kwa madhabahu zingine kule nje zenye zinawadanganya na zawatapeli. Tangu lini? Hata kwa mahesabu ya kawaida ukule hii hoteli ukalipe ya jirani. Uza mtu muulize kama hiyo ni hesabu inawezekana. Tangu lini ukule hii hoteli ukalipe ya nini? Heshimu hii neema. Hii neema itakupeleka next level. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivyo kwa maana hizi runinga zimekuja na injili mingi sana. Mnaanza kuitwa ya kwamba washirika wa mtandao. Toa tithe, na unatoa tithe pale. Tithe ni ya madhabahu ambayo inakuinua. Tithe ni ya madhabahu ambayo unakula. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mama kama angedharau Elijah, nataka unisikize vizuri sana, ni yeye angekufa, sio Elijah.
Yes.
Na ukitaka kujua kile ninasema ni ukweli, bila huyo mama Elijah alikuwa anapatiwa chakula na kunguru. Cannot sustain him. Kama tu ako connected na God, mbingu itamsustain. Unapanda kwa madhabahu ili ubarikiwe. Unasimama na kazi ya Mungu ili ubarikiwe. Unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Thank you, Holy Spirit of God. Kuna dakika kadhaa. Thank you, Holy Spirit of God. Twende huo mstari mwingine. Mahali dakika zangu zitaishia, ibada haijaisha, kesho tutakumalizia.
Second Corinthians chapter 8 kwa mstari wa 5. So we act not only as we had hoped, but they first came, gave themselves to the Lord.
Sikiza.
Ile tu nimetoka kukwambia, they first give themselves to God
And then to us by the will of God.
and then they give themselves to us. Nisaidie kuguza mtu mwambie tupeane kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu.
Kwa Mungu na kwa watumishi wake.
Biblia inasema ya kwamba ni katika kitabu cha, I think is Second Chronicles 20:20 if I'm not wrong. Hapo inasema nini? Ya kwamba umtii Mungu wako.
Believe in the Lord your God.
Aha. Chukua mic, sema na mic. Unajua you are moving Bible.
So they rose early in the morning and went out unto the wilderness of Tekoa.
Aha.
And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God,
Believe in the Lord your God, and you shall be established.
and you shall be established. Believe his prophets,
Believe his prophet, and you shall prosper.
and you shall prosper."
The reason why people are not prospering, you believe in God alone, you will be established, but you not prosper. Believe in a prophet. We carry your work of the next level. Unahitaji, kuna maombi wewe utajifunga mwezi, lakini Hana anakuta. Sijui kama unakumbuka wakati unasikia Hana alikuwa anaomba pale akifast. By then, kama wale mko deep katika theology kidogo, mnaelewa kulikuwa na semi wakati ule, familia hii ni kama imekataliwa na nani? Na Mungu. Naongea sasa wale wako deep sana in theology kidogo. So it is like Hana alikuwa ameamua kama sitasaidika kumpitia, wacha nikajiombee. Hello? Kwa maana it is like kulikuwa na madharau fulani kwa familia ya Eli wakati ule. Bali nataka unisikie, hata kukiwa na hiyo madharau, ilihitaji neno la Samueli ili akatae. Neno la sio Samueli, Eli. Dharau mafuta. Unaweza kuwa mwombezi na awe hagongi masaa mingi kama ile unagonga. Unajua kuna wale wanaanza kuomba sana, wanaanza kuona like pastor ameshuka sasa wako. Unaweza kuwa hagongi ile masaa unagonga, but he carry authority. He carry authority. Siku moja nikiwa Heaven's Gate, nyumba ambayo nilikuwa ninakaa, kulikuwa na mshirika mmoja, na akawa anapigia watu wa shasi simu na wanapigania, hey, niko siku sijui ya 21, niko siku sijui ngapi, bado ninakuombea bla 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 bla. Uzuri ni ya kwamba wakaongea kama niko karibu, hata wairudia. Wakamaliza, nikakubali amalize conversation yake. Uzuri wangu Pastor Wachira ni mzuri, tunamalizia nako hapo hapo na tunazo. Uza mtu mwambie Pastor Wachira mnamalizia nako hapo hapo. Yeah. Unajua yule mtu nilimkalisha hapo nikamwambia kile umeongelesha huyo mshirika wenyu, unaita wenyu, umedharau baba wako wa kiroho. Na ukitoka huu mlima uende uombe baba wako wa kiroho msamaha. Unaonyesha washirika wenu ni kama wewe unawaombea, sio pastor. Na wakati huo mpaka anatumiwa pesa huko ili aendelee. Akanamsema sijui imefika siku ngapi na sina pesa ya kuongeza, wanamuongeza ili aendelee kuwaombea. Na ni mshirika. Na wewe ni mshirika unalea, lakini sasa mama ako na neema maana anafunga siku. Wapendwa, hata ufunge siku 40 na yeye afunge siku 2. Ako mbele yako mara 100. Hatunatamani mtumishi wa Mungu. Karibu. God bless you. Aende afungue kanisa yake aombeage watu. Sio kudharau mafuta. Nilikwambia kile unafanya ni dhihaka mbele ya Mungu. Kile unafanya ni dhihaka mbele ya Mungu. Na juu ya hiyo dhihaka, ukitoka huu mlima, nimekuambia mimi ni pastor, enda ukaombe msamaha kwa pastor. Naomba umsikize. Biblia haikusema, soma Biblia vizuri katika First Samuel. Haikusema ya kwamba Eli alikuwa anaomba. But he carry authority. Ofisi yenye yako kuna heshima fulani mbingu inampatia. Na wapendwa, tupokee watumishi kiwango chao. Don't dare compete with your pastor.
Niongee Kinigeria unielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema watii watumishi wa Mungu nanyi mtathibitika. Kile kinafanya watu wengine msiprosper because you don't have honor for your spiritual father. Honor your spiritual father. Honor mafuta. Haleluya. Jiunganishe na haya mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Panda kwa maisha yake. Sio tu kununua spika na ni vizuri, but panda kwa maisha ya mtumishi wa Mungu. Huyu mama alipanda kwa maisha ya mtumishi. Thank you, Holy Spirit of God. Nikiunganisha hiyo maandiko Philippians 4:19, nasema nini? Na unaposoma anzia juu kidogo, sijui ukianzia nitakwambia utaanzia wapi. Though hapa nimerekodi 19.
Maybe I can nianzie 16. For even in Thessalonica you sent aid once and again for my necessities. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Indeed, I have all and abound. I am full, having received from Epaphroditus the thing sent from you, a sweet-smelling aroma, an acceptable sacrifice, well pleasing to God. And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Amen. The problem we have in churches, tunajua sana kuomba na maandiko, lakini hatufuatilii kabla hiyo maandiko iandikwe. Tunasimama na sentence, tunakosa kuangalia the statement yenyewe kabla hiyo neno lifike hapo. Wakati nasema my God will supply to all my needs in riches according to his power and riches, hauelewi hiyo andiko limetoka wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Ili hiyo andiko ifike hapa, ukirudi hapo 16 unaona vile hiyo kanisa ilisimama na mtumishi wa Mungu. Unaona ile kanisa vile ilisimama na huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka anawaambia ya kwamba si ya kwamba nataka matoleo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Si ya kwamba nataka, si ya kwamba ni matoleo yenu nilikuwa nahitaji. Lakini nataka ili kupokea karama ya Mungu. Don't give pastor because you have needs. Otherwise, giving pastor because you have needs, that is a curse. I thank God, my bishop is a billionaire. Na hata akiwa billionaire, nakuwa very happy kumpelekea sadaka yangu. Kwa nini nampelekea? Kwa sababu ninajua ya kwamba ninajiunganisha na grace hiyo ili nibarikiwe. Upate mtumishi wa Mungu kwa sababu ako na nini? Ndivyo Paulo anasema hapa. Si ya kwamba mnanipea kwa sababu niko na, unatoa kwa maisha yangu kwa sababu niko na nini. Sasa nataka nikwambie wapendwa, tusijiunganishe tu na madhabahu peke yake bila kuangalia watumishi wa Mungu. No, wakati mwingine fanya shopping, nenda tembea pasta wako. Wakati mwingine do something. Si ya kwamba ako na hitaji ama ni shopping yako anahitaji, tafadhali. I know your pastor. Na najua ile grace yako nayo. Lakini nataka nikuambie kuna kitu amebeba kinaweza kukupeleka the next level. Hebu sikiza hapo pia mstari wa 19. Paulo anawaambia, and my God will supply all your Maisha ya Paul ianze kumanifest katika maisha yenu. Hiyo ni kumaanisha grace yenye unaona ikifanya kazi kwa haya madhabahu, ukijiunganisha nayo, nawe ukienda kwa biashara utaanza kutembelea hizo kiwango. You may not take, sio necessary ama sio lazima pengine ushike maiki kama hiyo uhubiri. But ukienda kwa biashara, customer wanakutafuta right, left and center. Unamwaga mizigo nginya makambia kuga nĩũratũmĩra kamuti, lakini kumbe ulijiunganisha na mafuta, kumbe uliheshimu mafuta. Mapendwa, kuna viwango tumejifungia, kuna mbingu tumejifungia kwa sababu ya kutoheshimu watumishi wa Mungu. Siku ya leo kama ulikuwa hapa na ulikuwa umezoea mtumishi wako tu, siku ya leo kama kuna wengine unaonaga kwa rubini unafanya kuona kana ya kwamba mtumishi wako wako chini tu, kutoka leo nataka uanze kudhamini mafuta ambayo iko juu yako. Can I tell you the truth? The grace you don't honor cannot change your level. Neema usiyoheshimu. Na kwanza mlisikia nikisema nikipita hapa, ndire ithe wa mundu, ndire muthuri wa mundu, I'm a man of God nikiwa hapa. Ndire mũrunawe na ndirĩ mũrika wa mũndũ niĩ ndũkanarora twathomaga nawe. Hata kama ulikuwa classmate wangu, nikisimama hapa ya mama na hiyo neema, si ukitaka kujua hivyo kabla nimalize, soma Mathayo 10 mstari wa 4. Nikumaliza na maliza.
Mathayo 10
Mstari wa 4.
inasema Simon ama ni 41?
10:41.
Ni 41.
Oh, yes, huenda nimekosea.
He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward.
Aha. Aha. Hiyo ndio nilikuwa naangalia. He that receive a prophet in the name of prophets. My God. I'm a prophet of God. Oh. Nikisimama hapa, nimebeba neema itabadilisha kiwango chako. Nimebeba neema itafungua milango yako. Nimebeba neema itafanya uende the next level.
Amen.
Lakini mbaya sana, it's very unfortunate. Ile ya kwamba mwenye anakuhubiriana ni pasta wako ama ni sista yako ama ni kazini yako ama ni nini, ulete hizo vitu kanisani. Utaishi kuona kazini yako kuna kiwango utawaienda. Utaishi kuona bwana yako kuna kiwango utawaienda. Pastors ambao tuko hapa, Mungu atusaidie tuwe makuhani kuanzia kwa manyumba zetu. Haleluya. Na unamuka mukamalirikanagia ndarũgama haha niĩ ndĩ ndungata yake. Haleluya. Unawakumbusha wote wote na makoiga ameni kugira ndungata ameni no tiguoka mundu mugeni we mtumishi tiguoka mundu mugeni atũroiga ameni iguagwo nja na rĩrĩa maguta ma mũciĩ me gũkũ tũrauga ameni.
Maji.
Tusimame na miguu yetu. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Nataka tuanzie na kutubu. Tumwambie Bwana, kama nishawahi zoea neema, because anointing ambao umezoea haita change your level. Anointing ambao umezoea haitabadilisha kiwango chako. Kwa dakika moja mwambie Bwana, kama nishawahi zoea neema, hata sisi mapastors tuko na mabishop, kama tushawahi zoea neema, sote hii maombi ni yetu. Hakuna mtu anakuaga bila authority. Kuna authority yenye iko juu yako. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie. Kama nishawahi zoea neema, nisamehe. Kama nishawahi zoea neema, nisamehe. Because the grace you don't honor, it cannot change your Your level. The grace that you don't honor, it cannot change your level. Raba bayando robo sheka lima yanda. Rema yande rebo sheka lima yanda. Roba ba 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 ba. Reke rema sheka lima yanda. Reba ba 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 ba. Reke rema sheka lima yanda. Reba ba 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 ba. Reka lima sheke rebo yanda. Father, forgive us. Father, forgive us. Tulizoea watu ambao ulituunganisha nao ili level zetu zibadilike. Tulizoea watu ambao ulituunganisha nao ili tuende the next level. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Forgive us, O God. Forgive us, O God. Forgive us, O God. Rema shakana bayande. Rema shekalimayanda. Rema mama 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 mama. Yanda laba shekalimayanda. Rema shekalimayanda. Rema shekedeboyanda. Rema shekalaboyanda. Mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Bwana akusamehe. Ni wengi sana hata mnasimama na zile zingine wakati mnafaa kusimama na madhabahu yenu, na mumeashiria kanisa yenyu ikawe na aibu, mkisapoti kanisa hapa ni za matelevisheni, mumeaibisha watumishi wa Mungu, mumeaibisha makanisa ambao mumeitwa mukatumike, mumeangusha kazi ya Bwana. Reba sheka na boyana. Anointing you don't honor will never change your level. From today, mwambie Bwana, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanisamehe. Raba shaka na boyana. Reba pa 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 pa. Yende rebo sheke reba pa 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 pa. Yende rebo sheke rebo yanda. Rika rima yande rebo sheka rima yanda. Reba pa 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 pa. Yanda raba sheke rebo yanda. Reka rima yande. Reka rima yande. Reba sheka rima yanda. Reba pa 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 pa. Father, we thank you. Father, we thank you. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Prayer point number 2. Father, give me the grace of giving. Kama vile unasikiaga kuna neema ati unarukaruka huku wakati wa siku, pia kuna grace ya giving. Wapendwa, Daudi alikuwa nayo. Ni vile sikuwa na muda ningekuonyesha Solomon. Solomon wakati alienda akatoa dhabihu kubwa sana na mingi. Biblia inasema hakuomba chochote. Alitoa dhabihu kubwa sana na mingi sana, lakini hakuomba. Biblia inasema usiku ule akiwa hajaomba, Mungu akamtokea. Usiku ule akiwa hajaomba, Mungu akamtokea. Wapendwa, sadaka inagusaga Mungu. Usicheze na sadaka. Mungu alipomtokea akamuuliza, ni nini unataka nikupe? Akasema sio utajiri na sio nini, nataka tu hekima. Unajua watu wanasemaga tu Solomon aliomba hekima. Rudi hapo nyuma uelewe hiyo maandiko imetoka wapi. Kabla kuja kuomba hiyo hekima, alikuwa ametoka kwa mlima. Mwenye alikuwa ametoa ng'ombe akatoa vitu mingi sana. Because he was giving out of love. Alikuwa anatoa maana anampenda Mungu. Si Mungu atuinue hiyo kiwango. Because we are given because we love. We love God. We love God. Sio kusukumwa. Si ya kwamba umesukumwa ili utoe. Give it because of love. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, the grace of giving, the grace of giving, the grace of giving, the grace of giving, the grace of giving. Nipe neema ya kutoa, nipe neema ya kutoa, nipe neema ya kutoa, niongeze neema ya kutoa, niongeze neema ya kutoa, niongeze neema ya kutoa. Rapa pa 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 pa. Yanda raba shaka rabo yanda. Repa pa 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 pa. Reba shika rabo yanda. The grace of giving, the grace of giving, the grace of giving, the grace of giving, the grace It is not by power, it is not by might, but by the Holy Spirit. Maana Daudi alikuwa na neema ya kutoa, alimwambia mfalme na roho ya kwamba huwezi ninyima na hiyo nafasi, siwezi kosa kumtolea Bwana. Yaani kulingana na Daudi, kumtolea Bwana it was an opportunity to be blessed. Wapendwa, si Mungu akufungue macho siku ya leo uelewe kutoa ni nafasi yako ya kubarikiwa. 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 Father, we thank you. Father, we give you glory. In Jesus' mighty name we have prayed. Baba, ninaombea kila mmoja hapa. Thank you, Holy Spirit of God. Keyboard kidogo tafadhali. Thank you, Holy Spirit. Baba, ninaombea kila mmoja hapa neema ya kutoa. Bible says, give, it shall be given back to you. Good measure shaken together. Mungu wangu, tutafikaje the next level if hatuwekezi katika ufalme wako? Tutafikaje the next level kama ni wanasiasa wanakuja kujenga madhabahu zetu? Hii ifike mwisho. Kanisa tunainua billionaires and millionaires. Inua mikono yako kwa imani. Father, ninainua mkono wangu juu ya hii kanisa, nikiomba hii kanisa, wapendwa, wapokee neema, pesa ya kujenga ufalme wako. Biblia inasema wakati Solomoni alikujengea nyumba na yake akajenga. Mungu wetu hawezi baki na deni yako. Wale wote kutoka leo mmekata kauli mtamfanyia Mungu kazi. Pokeeni neema ya kuaminiwa pesa za ufalme. Ninasema pokeeni neema ya kuaminiwa pesa za ufalme. Nasema pokeeni neema ya kuaminiwa mamilioni na mabilioni. We are raising millionaires here. We are raising billionaires here. Watu ambao hawataabudu pesa, watu ambao hawataabudu cheo chao, watu ambao Bwana atabaki kuwa Mungu. Kwa dakika moja mwambie Bwana, niaminie pesa za ufalme wako. Tuliona wakati Jacob alikuwa anaomba hakuwa na chochote, lakini aliweka maagano na Bwana. Nipate mtu, nipate mtu ambaye atakayeweka maagano katika ibada hii na kumwambia Bwana, Jehova wa adhima, mimi ukinibariki nitabadilisha kiwango. Mimi ukinibariki nitabadilisha kiwango. Mimi ukinibariki kukutolea milioni kwa madhabahu haitakuwa shida. Mimi ukinibariki kukutolea 100,000 haitakuwa shida. Mimi ukinibariki kukutolea 500,000 haitakuwa shida. Mimi ukinibariki kukutolea milioni 10 haitakuwa shida. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ninataka nikuambie inawezekana. Wakati Jacob alikuwa anaomba, wakati Jacob alikuwa anaomba, Biblia inasema ya kwamba ninavuka huu mto nikiwa na kijiti peke yake, lakini ukifanikisha safari yangu mahali hapa nimeweka hii mawe, ninakuja kukujengea madhabahu. Hivyo ndivyo Jacob alisema alipoenda kwa Labani. Jehova alikuwa anabadilisha mifugo ya Labani na kuipatiana kwa Jacob. Ninatangaza, ninatangaza. By power and authority, by power and authority that is given upon my life, ninatangaza kama utahandle kingdom finances, wacha Bwana aanze kukomanda, wacha Bwana aanze kukomanda. Jehova amurishe, Jehova amurishe utajiri wa giza uanze kukutafuta. Isaia 45, Biblia inasema the treasures of Mali ya wasiomwamini Bwana. It is treasured for righteous. Ninatangaza katika jina la Yesu, Jehova akufungulie maghala, Jehova akuunganishe na baraka zako. Anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema. Movers and shakers, movers and shakers, arise. Thank you, Holy Spirit of God. Pokea sifa na utukufu. Baba wetu wa mbinguni, nimenena neno lako na umesema hutakubali neno lako likaanguke chini bila kutimiza kusudi lako. Naomba ukalifuate na ili ukalitimize. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray and we believe. Amen.